Wiki hii katika Maisha na Afya tunazungumzia afya na usafi wakati wa hedhi, ambapo mamilioni ya wanawake na wasichana duniani wanakosa vifaa vinavyohitajika. Daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake nchini Kenya, Dr. Douglas Mwaniki anaeleza njia bora za usafi wakati wa hedhi. Hali kadhalika, mjasiriamali kutoka Liberia, Loveta Kwala analeta mabadiliko kwa wasichana wanaokosa shule wakati wa hedhi. Kwa vidokezo hivi na vingine unavipata ndani ya Maisha na Afya hivi sasa. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Kila mwezi karibu wanawake na wasichana bilioni 1.8 duniani kote wanapata hedhi. Hata hivyo, mamilioni ya watu bado hawana vifaa na taarifa sahihi kulingana na Umoja wa Mataifa. Ni suala muhimu linaloathiri wanawake na wasichana katika afya ya hedhi na usafi wake. Wataalamu wa afya wanasema wanawake na wasichana wengi barani Africa kukabiliana na hedhi kuna maana kutumia njia zisizo salama na safi kwa kutumia vitu mbadala kama vitambaa na majani ambayo yanaweza pia kusababisha matatizo makubwa sana ya kiafya. Ripoti ya UNICEF ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa msichana mmoja kati ya 10 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara anashindwa kwenda shule wakati wa hedhi kutokana na ukosefu wa sodo na vifaa vya usafi. Tunaanzia Sudani Kusini ambako wanafunzi wanawake kutoka shule mbili za msingi katika kambi ya wakimbizi wasiokuwa na makazi mjini Juba wamepatiwa mifuko ya sodo au pedi ili kuwasaidia kuendelea na masomo yao bila ya usumbufu. BMJ Muridhi anaisimulia ripoti hii katika Maisha na Afya kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Kote nchini Sudani Kusini, wanawake vijana wanakabiliwa na vikwazo vingi kwa elimu. Matatizo hayo ni pamoja na migogoro, umaskini, vikwazo vya kitamaduni kama vile ndoa za mapema, uhaba wa walimu wenye ujuzi na uharibifu wa miundombinu. Kwa kuongezea, ukosefu wa upatikanaji wa bidhaa za msingi za usafi inamaanisha wengi wao hawawezi kuhudhuria shuleni wakati wa hedhi.
Wasichana, wanawake, sisi wote ni wa kipekee kwa njia fulani. Sisi sote tunatoka nchi tofauti, lakini sisi ni kitu kimoja katika maisha. Jambo moja katika maisha ni afya yetu ya hedhi. Afya ya hedhi inawazuia wengi wetu katika elimu, lakini taasisi ya Days for Girls walikuja na mpango ambao unawasaidia wasichana shuleni.
Days for Girls ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inaandaa na kusambaza suluhisho endelevu la afya ya hedhi kwa wasichana ambao vinginevyo wangekosa kuhudhuria shule wakati wa hedhi. Sodo au pedi hizo zinaweza kuoshwa, zinaweza kutumika zaidi ya mara moja na zinadumu kwa wastani wa miaka 3.
This kit really means a lot to us because
Vifaa hivi vina maana sana kwetu kwa sababu vinaweza kutusaidia wakati tunapopata hedhi. Kwa kweli nimekuwa siendi shule kwa sababu niko kwenye hedhi. Sina sodo. Lakini sasa kwa kuwa ninazo, nina furaha sana na ninafarijika kwa hilo.
Wataalamu wanasema watoto wanaozaliwa na mama aliyeelimika wana uwezekano mkubwa wa 50% ya kunusurika. Hatari ya ndoa za utotoni na mimba za mapema pia ni ndogo wakati wasichana wanapokuwa shule. Hata hivyo, kundi hilo kubwa la watoto wasiokwenda shule nchini Sudani Kusini ni wasichana. Walimu wao wanawahamasisha wasikate tamaa katika masomo yao.
Let us not disappoint the group that has come today.
Tusiliangushe kundi ambalo limekuja leo. Kama watakuja wakati mwingine, wacha watukute tupo shuleni, sio katika nyumba zetu. Wasichana wangu, hebu tusome. Nikiwa mwalimu pekee mwanamke, niko hapa kuwasaidia wasichana.
Polisi wa Umoja wa Mataifa ambao mara nyingi wanatembelea kambi ya wakimbizi na kuzungumza na wenyeji, hasa vijana, wanajiunga na kazi ya kujitolea.
You need to desist from engaging in drugs and substance abuse, mainly alcohol.
Unapaswa kuacha kujihusisha na dawa za kulevya na matumizi mabaya ya dawa, hasa pombe.
As students, you are supposed to focus on school.
Kama wanafunzi, mnapaswa kuzingatia shule.
Wanafunzi wanathamini msaada wa kila mtu, kwani wanaweza kuhudhuria madarasani wakati wote na kufanya kazi kuelekea mustakabali bora wa maisha ya baadaye.
Ili kufahamu suala hili kwa kina zaidi, huyu hapa Dr. Douglas Mwaniki, mtaalamu wa magonjwa ya wanawake katika hospitali ya Kenyatta na hospitali ya Nazareth mjini Nairobi, Kenya.
Anaelezea umuhimu wa afya ya hedhi ikiwemo viwango sahihi vya pH katika hedhi.
Kiwango kizuri cha pH katika mzunguko wa hedhi ni kiwango kile kina chumvi kidogo, ile acidic pH. Ile tunasema iwe kati ya 3.5, kati ya 3 na 5, ili wakati huo utafahamu, kwa sababu njia ya uzazi, ule unyevunyevu utatoka kwa njia ya uzazi utakuwa hauna chembe chembe na hauna harufu yoyote. Wakati wa hedhi kuna aina nyingi ya vifaa na pedi ambazo wanawake hutumia ili kujikinga na kuhakikisha usafi wakati wa hedhi. Kuna vile vikombe vya hedhi ambavyo ndivyo vyadhaminiwa zaidi na madaktari. Hivyo ndio madaktari wanaambia wanawake waweze kutumia kwa sababu vinaruhusu hedhi iteremke vizuri bila kufungiwa kwa pedi. Pia kuna visodo ama padi ambazo zimetengenezwa na cotton ambazo zinachukua unyevunyevu wa hedhi vema na huwi na haitoi harufu. Afu pia vile ambavyo havina manukato ama mafuta ama kemikali zile ambazo ni kali. Ukosefu wa pedi, visodo, tamponi na vikombe vya hedhi vinadhuru wasichana wengi sana. Wanakosa kwenda shuleni wakati wa hedhi ama wanashiriki kwa biashara za kujiuza wenyewe kimwili ili wapate pesa za kununua pedi hizo, na imekuwa ni shida kubwa sana, hata yafanya watu wengine waingilie kwa ndoa za mapema.
Wakati huo, ripoti ya UNESCO inasema msichana mmoja kati ya 10 barani Africa anakosa au anaacha shule kwa sababu ya ukosefu wa sodo. Ikielezwa kama umaskini, suala hili la kimataifa linawaathiri wasichana katika jamii maskini. Nchini Liberia, Loveta Kwala, mjasiriamali wa kijamii pamoja na mwanaharakati, anahamasisha uelevu katika jamii kuhusu tatizo hili, huku akiwatetea na kuwaelimisha wasichana jinsi ya kukabiliana na changamoto hiyo. Patrick Nduwimana anaisimulia ripoti hii.
Nchini Liberia, kama katika nchi nyingine zinazoendelea, umaskini na ukosefu wa bidhaa za usafi wa hedhi umewalazimisha wasichana wengi wadogo kushindwa kwenda shule. Loveta Kwala, mjasiriamali katika jamii na mwanafunzi wa mpango wa ushirika wa Mandela Washington kwa viongozi vijana wa Africa au YALI, anasema anajua hali hiyo ilivyo.
I am not unfamiliar with the ills of not being able to afford menstrual products and the adverse health issues that it can have on a young person's life, a young woman's life, that can also persist well into her adult life.
Sifahamu matatizo ya maumivu ya kutomudu bidhaa za hedhi na masuala mabaya ya kiafya ambayo yanaweza kutokea katika maisha ya msichana au maisha ya mwanamke kijana ambayo yanaweza pia kuendelea katika maisha yake ya utu uzima.
When I say that, I mean to say that I too have experienced not being able to afford it.
Ninasema hivyo, ninamaanisha kwamba mimi pia nimepitia uzoefu wa kushindwa kumudu au kukosa pedi.
I've lacked, and I think I'm from a well, able family.
Nadhani mimi ninatokea kwenye familia nzuri yenye uwezo.
So if I could not afford it, how about the other girls who didn't have anything?
Kwa hivyo, kama sikuweza kumudu hilo, vipi kuhusu wasichana wengine ambao hawakuwa na chochote?
Katika kukabiliana na hali hiyo ambayo Kwala anasema inawaweka wasichana kwenye hatari kubwa za kiafya, unyanyapaa wa kijamii na kutengwa kijamii, alianzisha Positive Actions Driving Safety Pads, mpango wa ushauri unaowapatia wasichana wadogo bidhaa za usafi kila mwezi. Sise Hesu, mshauri katika shule ya Alexander B. Cummings Model Science and Technology huko Paynesville katika mji mkuu Monrovia, anasema bidhaa hizo zinawafanya wasichana wadogo kuwa na wasiwasi na aibu wanapopata hedhi na wengi wao wanataka kukaa nyumbani. Hesu anasema shule yake inawaelimisha wasichana wadogo kuhusu kupata hedhi na inawapatia mifuko ya pedi ili wasichana wasishindwe kwenda shule.
Seen over the years working with adolescent young people that whenever they are at that point, they stay away from social gatherings, they stay away from things that are important that they are involved with because they are ashamed, they feel unclean to be around.
Nimeshuhudia kwa miaka mingi wakifanya kazi na vijana wadogo kwamba wakati wowote wanapokuwa katika hatua hiyo, wanajitenga na mikusanyiko ya kijamii, wanakaa mbali na vitu ambavyo ni muhimu vinavyowahusisha wao kwa sababu wanapata aibu, wanahisi kuwa sio wasafi kukaa karibu na wengine, na unapofanya maongezi nao kwa kina, wanaeleza kuwa hawana pedi.
And most times with that,
Kwa hivyo wanajihisi aibu kujichanganya na watu na wangependa kukaa tu nyumbani.
Shauku na matarajio ya Kwala yamewahamasisha wengine kujiunga naye ili kusitisha ukimya unaokuwepo kwa familia maskini wanapokuwa kwenye hedhi na kuwahamasisha wasichana kuendelea kuwepo shuleni. Ketura Garneo alijiunga na Pads for Girls wakati alipokuwa na miaka 17 na hivi sasa anafanya kazi ya kujitolea na pia ni mshauri kwa wasichana wenzake.
Shirika hili lilianza kunisaidia na kunipeleka shule, kisha kunielimisha nifikie malengo yangu ya baadaye. Nilikuwa natumia tishu, wakati mwingine ninairudia tishu ikiwa chafu. Muda wote nilipokuwa katika hedhi nilikuwa ninakaa nyumbani kwa sababu hedhi iliniaibisha.
Kwala anasema ameshuhudia mafanikio ambayo shirika la Pads imeyafanya katika maisha ya msichana mdogo na anaiomba serikali na mashirika ya kijamii kuweka juhudi zaidi kukabiliana na umaskini uliopo wakati wa hedhi na kuhamasisha afya bora wakati wa hedhi pamoja na heshima kwa wanawake na wasichana wote barani Africa.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Ulanguzi na utumiaji wa dawa za kulevya ni tatizo la ulimwengu kiafya, kijamii na kiuchumi. Kutokana na hali hiyo basi, serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali huko Kenya yanaendeleza programu kadhaa kuwanasua vijana wanaotumia uraibu kutoka katika janga hilo. Miongoni mwa programu hizo ni ile ya kutumia dawa ya methadone kuwasaidia waraibu wa heroin. Tunajiunga na Amina Chombo wa Mombasa akisimulia taarifa hii.
Huyu ni Lucy Wamboi, mraibu anaendelea kupata nafuu na mwalimu wa rika katika kituo cha kurekebisha na kutibu waraibu wa dawa za kulevya cha Teens Watch, jimbo la Kwale, Kenya. Lucy maarufu kama Sheba alitumia dawa za kulevya kwa miaka 10. Mpenzi wake raia wa Ujerumani alimuingiza katika tatizo hili akiwa na miaka 20 huko Frankfurt, Ujerumani. Lucy anasema alifanikiwa kurejea Kenya ambako aliendelea na tatizo hilo.
Sasa ule mzungu alikuwa amenichukua, kumbe yeye alikuwa kwa peddler, a pimp and a drug dealer, na sikujua, hakujifungua kwangu. Sasa katika yale maisha tulikuwa tunaishi, alikuwa kwa ananiwekea kidogo kwa drink kama zile tembe, aniambia you will feel good, anantilia, sometimes ana sniff, ananionjesha hivyo hivyo, mpaka nikakuja mpaka nikaingilia gap into drugs, nikaanza sasa kupata zile withdrawals. Withdrawals ni zile arostos.
Baada ya kusalia maskani akiwa mraibu, maisha yalikuwa ya panda shuka, kukamatwa na polisi na hata kufungwa kwa sababu ya ukahaba. Mradi wa kugawa sindano katika maskani ulikuwa chanzo cha yeye kujinasua.
Medical assistant therapy ndo tunaita MAT, na inasaidia sana. Sasa nimeitumia, sasa inaenda mwaka na miezi 9, na mpaka sasa pale nimefikia naona naelekea vizuri, na pia maisha yangu imebadilika, najihisi kama binadamu wa kawaida sasa hii. Naweza kuoga, kitambo sikuwa naoga, naweza kununua nguo, kitambo sikuwa na hiyo akili wala hizo hisia za kujiweka msafi, kununua nguo ama kula kitu kizuri.
Kando yake ni Daniel Ndunda ambaye pia ni mwalimu wa rika katika kituo cha Teens Watch. Alitumia kwa miaka 7, kwa sasa na miaka 5 tangu aache uraibu huo wa heroin. Na hapa anaelezea wanachopitia wakifika katika kituo cha Teens Watch.
Huwa kuna kikundi tukishafika kama vile mazale program, huwa kuna kikundi mnakaa jamii ambao walikuwa wanatumia mihadarati ambao wanaacha. Mnakaa kikundi, mnafanya session ile kubadilishana mawazo. Baada ya hapo sasa ndio anga kuna session utapewa na counselor, one on one session mimi na counselor. Sasa utaongea mpaka utafikiana, atakuta huyu jamaa amefuata vigezo vyote, hapo ndio unachukuliwa unaingia kwa MAT program.
Wawili hao kwa sasa wanatoa hamasa kwa waraibu wengine maskani kuacha matumizi ya dawa za kulevya. Lucy na Ndunda wanasema programu ya kugawa sindano na dawa ya methadone ni mwafaka, japo juhudi zaidi zinahitaji kuzuia wengine kuingilia uraibu.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Asante kwa muda wako. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka studio namba 56 za Maisha na Afya mjini Washington.